Wanachosema wao wenyeviti wa tarafa ya Ngorongoro ni kwamba wao wapo tayari kufanya majadiliano na serikali, lakini kuondoka katika eneo lile bado umeona bana, wanasema waziri mkuu ameenda pale, lakini walipewa lisali moja la kuelezea na kuzungumza. Sasa baada ya kupewa lile lisali moja ni kwamba baadaye taarifa ambazo zimekuja zikatolewa, wao wanasema kwamba ndivyo sivyo. Yani tutakuja tutawasikiliza hapa wakizungumza, lakini kikubwa ni kwamba wamekubali ya kwamba wapo tayari kwa ajili ya majadiliano, lakini kuondoka eneo hilo wamesema kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Tuwasikilize hapa.
Kwanza hii ni msimamo wa wenye viti, lakini ni msimamo ya wananchi wa Ngorongoro. Kwanza, hatutahama Ngorongoro, hatutahama Ngorongoro. Pili, tuko tayari kujadiliana na mtu yoyote mhusika wa Ngorongoro kwa kupanga taratibu za uhifadhi, utalii na maendeleo ya watu, lakini hatuko tayari kujadiliana na mtu anayeondoa watu wa Ngorongoro. Ukiangalia kikao tuliofanya tarehe 17 mwezi wa pili Ngorongoro, imetuonyesha dalili ambayo sio nzuri. Wakazi wa Ngorongoro ambayo ni wataalam wakaondolewa ndani ya kikao na hatujui sababu ni nini. Pili, hao wenye viti tangia waingie madarakani hawajawahi kufanya maendeleo aina yoyote ndani ya vijiji vyao. Sasa serikali yetu sikivu, serikali ya Tanzania, ni nani huyo anayechaguliwa na wananchi na afanye nini?
BT BusyTraffic.
Bana, wenyeviti wa tarafa kutokea Ngorongoro wamezungumza hapo kinagaubaga kabisa kwamba wamebainisha kwamba ndio wako tayari kwa ajili ya majadiliano na serikali, lakini kuondoka pale ni jambo jingine kabisa kwa kadri wanavyozungumza wao. Ijapokuwa mengi yamezungumzwa, unajua bungeni kule mjadala uliendelea, wabunge wakawa wametoa maoni yao, ripoti mbalimbali zikawa zimetoka, tukapata nafasi ya kuzisikia, wadau mbalimbali wakawa wamezungumza, lakini kwa wenyeviti wa tarafa ndio hivyo wametoka kuzungumza wakisema kwamba walipata nafasi ya lisali moja tu kuzungumza na waziri mkuu, lakini wanahitaji muda zaidi. Kwa taarifa hii ambayo wameitoa ni kwamba wanahitaji muda zaidi wa kuzungumza na serikali na kufanya majadiliano ya kwamba ni kipi ambacho kifanyike katika eneo hilo ili kuhakikisha kwamba ustawi unakuwepo katika hifadhi hiyo kati ya binadamu pamoja na wanyama. Umeona bana. Lakini wamekanusha ya kwamba taarifa ambazo zimetolewa ya kwamba wao wamekubali kuondoka eneo la Ngorongoro si za kweli, na wanasema ya kwamba wao hawakusema kabisa ya kwamba wanataka kuondoka pale. Kwa hiyo wanakanusha taarifa hizo ambazo zimekuwa zikitolewa katika vyombo vya habari ya kwamba wao wanataka kuondoka katika eneo hilo, wanasema ni za uongo.
Viongozi hawakusema kuwa jamii iko tayari kupisha shughuli za utalii na shughuli na uhifadhi ndani ya hifadhi, bali walikubaliana kuwa kuna changamoto mbalimbali ndani ya eneo ikiwepo ongezeko la idadi ya watu, mifugo, mimea vamizi, ujenzi holela wa hoteli na makambi katika mapito ya wanyamapori na ongezeko la magari ndani ya bonde la Kreta. Kwa kauli moja, sisi viongozi tulikubali kuwa jamii ipo tayari kukaa meza moja na serikali na kujadiliana kwa kina namna bora ya kutatua changamoto tajwa kwa lengo la kuendeleza uhifadhi, utalii na maendeleo ya jamii ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Tunapenda kuweka wazi kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa muda wa saa moja tu kusikiliza hoja za viongozi na baadhi ya vyombo vya habari vilivyoruhusiwa kuingia ndani ya ukumbi havikurusha taarifa iliyotolewa na viongozi wakati wa majadiliano zaidi ya kurusha ya upande mmoja wa serikali tu. Hivyo taarifa iliyotolewa na vyombo mbalimbali vya habari kwa umma kuwa jamii ipo tayari kupisha shughuli za uhifadhi na utalii bila maendeleo ya jamii sio za kweli.
BT BusyTraffic.